Inaniliza ndani ya maisha ya bongo, macho yamegubikwa na giza, hata mbele sioni. Walimwengu wamejawa na visa, visilani la kufanya sioni. Ninayempenda ameufanya moyo wangu usononeke, mbaya zaidi wema wangu umefanya nikonde. Ninayempenda ameufanya moyo wangu usononeke, mbaya zaidi wema wangu umefanya nikonde.
Samahani mzee, nilikuwa sijakuja kwa shida ya kiofisi.
Okay.
Kuna siku nilikuja hapa uliniondosha hivi.
Oh la la. Oh. Bwana we, asante sana.
Ungeangalia kama kila kitu kiko sawa.
Ya. Ya. Ya, yes.
Mama, sikiza nikwambie. Mama, mimi kiukweli Gaili nampenda. Ndio. Tena sana tu na nishamwambia na anajua inawezekana. Lakini shida ni kwamba yani kila anapokutana na mimi popote yani ananifokea, yani ananifokea mama mpaka na lose control yani.
Sawa sawa. Kwa hiyo hebu elimu yako umefikia mpaka wapi?
Mimi sikubahatika kupata elimu kubwa sana kutokana na matatizo ya kimaisha ambayo tumeyapitia mimi na mama yangu.
Sasa kwa nini nifanye vitu vya kijinga kama hivyo? Fine, najua nafanya nini. Basi naomba unisikilize na unielewe. Najua ninachokifanya.
Kama yani nafurahi na nafarijika sana, na ningeomba amani yetu na upendo uendelee na namna hii wakati wote.
Nafurahi pia. Natamani pia iendelee kuwa hivi hivi.
Asante. Ila kuna kitu kimoja,
Kitu gani?
tujaribu kutafuta mtoto kwa mara nyingine tena, na Mungu yupo atatujalia tu.
Yaani hata sikutegemea kama ungeniambia kitu kama hicho. Asante mume wangu. Si unajua mimi mwenyewe ninavyotamani kuwa na mtoto.
Maisha ya bongo utakuta siri nyingi michongo imejificha.
Michelle,
Yes, Dad.
njoo. Mje pamoja na nani? Na Isabel.
I'm coming.
Vipi, uko sawa? Umefikia wapi na safari yako? Maandalizi?
Basi Mungu akitujalie. Kwa sababu gani? Wewe ngoja nikwambie, hata Sarai alikaa miaka 90 ndio akaja kupata ujauzito. Kwa hiyo yote ni mapenzi ya Mungu. Tusifadhaike, lakini tuzidi kujaribu, kwa sababu hata mkulima huwa analima, then jua linawaka sana, mazao yanafifia, lakini hakati tamaa. Tusikate tamaa, tumuombe Mungu.
Nashukuru mume wangu. Nafurahi na umekuwa tayari.
Asante.
Mimi siendi kusoma nje.
Nilikuwa sijui chochote. I swear to God. Can I talk to her?
Ongea naye.
Maisha ya bongo utakuta siri nyingi michongo imejificha.
Mimi naamini Sabela, mpaka unachagua kwenda kusoma nje, ulikuwa tayari ushaangalia future yenu inakuwaje, na sio future yako tu, na ya kwake pia, kwa sababu kule kuna opportunities nyingi. Kwa hiyo hata yale maisha ambayo wewe unayaota utayapata. Kwa hiyo kama anakupenda itakiwa kusapoti kwenye hilo, na sio kwamba aanze kukuwekea vikwazo kwamba ukienda kule tutaachana. Ni yani situation iliyopo sasa hivi ndio inawapeleka mfike kule.
Michelle, wewe uelewi tu.
Don't cry basi. Sio fair anachokifanya. Yaani sio fair. Yaani sio fair kabisa. Okay. Basi wewe niambie unataka mimi nikusaidieje?
Maisha ya bongo utakuta siri nyingi michongo imejificha.
Kama nisaidie kuongea na dadi. Unaweza kunielewa. Najua nikiongea naye nitakuwa disappointed sana.
Basi usilie. Unanifanya nitake kulia sasa. Mimi nitaongea na baba. Nitajaribu kuongea naye, nitajaribu kumuelewesha, kumueleza. Mimi na imani ataelewa kwa sababu wewe ni kipenzi chake. Sawa? Basi usilie. Don't cry. Usilie basi. Nionyeshe basi picha yake nimuone. Si, ona umesmile. Ukismile unakuwa beautiful kweli yani. Nionyeshe basi simu hii hapa.
Ana picha, apigiki picha.
Hey, kweli jamani, nataka nimuone anayekufanya mpaka unakata kwenda Boston wakati tulikuwa tunaenda kufanya shopping. Wewe tena. Si.
Lubenga.
Umeona.
Shikamoo.
Wewe nani?
Miguel.
Maisha ya bongo utakuta
Yaani mimi mfanya usafi hapa, mfanya usafi mpya.
Endelea na kazi.
Sawa.
Halo Msala.
Ah, mzee wa Tokyo.
Vipi?
Niambie.
Ah, acha masiara bwana.
Kwa nini?
Toka kazini hapo bwana.
Ah.
Eh bwana, kuna kijana mmoja nimemwona juu ofisini kule. Ni nani?
Kijana gani huyo?
Kuna kijana nimeona ofisini anafanya usafi.
Aha, yule.
Eh.
Yule ni kijana mpya wa usafi. Ehe. Kuna tatizo?
Yule msichana siku zote yuko wapi?
Ah, yule wa zamani saizi ana mimba, kaenda kwao kujifungua.
Ofisini.
Mzee wa Tokyo vipi? Eh?
Na sasa ndio nimeharibu.
Mimi?
Maana ofisi kijana ambaye anatisha ni wewe.
Ah, ni mimi? Haiwezekani.
Atuambizani bana. Tusije tukachukiana kazini hapa.
Shida mzee wa Tokyo, wewe una wasiwasi.
Eh.
Acha wasiwasi.
Michelle yuko wapi?
Ah, Michelle yuko ofisini.
Ha?
Eh. Hujamuona?
Simuona bado.
Mzee wa nyatu nyatu wewe.
Asante basi, najua una mengi sana kuzungumza nami.
Eh, basi jioni tutaonana.
Basi. Tusubiri kata lunch.
Haya, sawa sawa.
Maisha ya bongo siri nyingi michongo.
Bar has curtailed its days, hours and turned from a restaurant to a takeaway.
It has been hard, but at least we got a couple of quid coming in to carry on. And we're happy to just to work and to basically provide food for people.
But today's changes won't have much impact for the hospitality sector.
1 meter will be great for us. I mean, 2 meters will be very difficult for us to open the restaurant. I'd rather carry on do takeaway.
Michelle,
Yes, Dad.
umeongea na ndugu yako?
Ndiyo, nimeongea naye. Baba, naomba ni promise kwamba hutokasirika.
For what? Kwa nini? Wewe unataka kuniambia kitu ambacho sio sahihi.
Sio
Maisha ya bongo siri nyingi michongo.
kwa hichi ambacho nitaenda kukwambia, yani naomba usikasirike.
Okay, ongea.
Isabela amesema kilichomfanya abadilishe baada ya kwenda kusoma nje na asomee hapa, anahofia.
Ongea, nasikia, nakusikiliza.
Okay, naongea. Anahofia kwamba mpaka akirudi shule atakuta mpenzi wake ameanzisha mahusiano mengine.
Kweli kabisa. Hao wamechanganyikiwa. Ina maana hata kule asingeenda kusoma. Inaonekana sasa kama asingesoma. Boyfriend ni nini? Boyfriend ndo nini? Eh? Oh no.
Baba, basi ndio maana nilikuomba tangia mwanzo, basi usikasirike, pressure itapanda.
Okay. Okay. Wewe umeona kama ni kawaida?
No, mimi mwenyewe sijafurahishwa na alichokifanya, sijakipenda kwa sababu ni ndoto yako sisi wote tusome nje.
Lakini mimi nilichokuwa nakuomba baba, unaweza ukakaa naye Isabela, ni kipenzi chako, mnaongeaga vizuri, mnaelewana. Pengine ungetumia ile friendly talk, labda mnaweza mkalisolve hili swala likaisha. Mimi naamini hivyo baba, kwa sababu yanatokeaga mambo mengine ambayo yana mkanganyiko mkubwa na
Okay.
Maisha ya bongo, siri nyingi michongo.
Nilimpa fursa achague popote anapotaka kwenda kusoma. Sijakataa. Popote pale, sijakataa. Okay. Sasa akibaki hapa atasoma vizuri? Boyfriend. Sio mume, boyfriend. Boyfriend. Hebu niitie, muite.
na basi pole pole,
Yeah.
nitakuongea.
Okay. Niitie.
Nakuomba basi baba, ongea, ongeeni tu taratibu.
Okay. Yeah. Niitie. Nimekupa fursa mwenyewe uchague, umechagua. Tumeanza kufanya process. Sasa niambie. Eh? Umechanganyikiwa au nini, Isabel?
Jejo ni bosi wangu na mheshimu na itabaki kuwa hivyo upande huo, na pia ni kama kaka yangu, ananisaidia vitu vingi ofisini na ananifundisha. Yeah. Sawa.
Nashukuru sana kwa kunijali. Japo sio damu yako.
No. No, Isabel.
Utaambiwa urudi ofisini saa hizi tena.
Ooh, oh, yeah. Oh. Inaniumiza, inaniliza ndani ya maisha ya bongo, inaniumiza, inaniliza ndani ya maisha ya bongo. Macho yamegubikwa na giza, hata mbele sioni. Walimwengu wamejawa na visa, visilani la kufanya sioni. Ninayempenda ameufanya moyo wangu usononeke, mbaya zaidi wema wangu umefanya nikonde. Ninayempenda ameufanya moyo wangu usononeke.